Kibali hicho, lakini tuna kila sababu Mungu ya kusema asante na kushukuru. Ikiwa watu wanakufa na kuzikwa kila siku, kila itwapo leo, lakini sisi umetupa zawadi ya uzima, bado tuko mahali hapa. Huenda umetuangalia hauoni matunda mazuri kati yetu. Baba, tunakusihi damu yako ipate kuwa juu yetu sasa. Roho wa Mungu nakualika mahali hapa ukapate kuhudumia watoto wako. Roho Mtakatifu nakualika mahali hapa. Asante Bwana kwa sababu yote tunaweka mbele zako, na ndivyo unavyokwenda kinyume na yule adui Shetani. Sikiliza, tangu tulipoanza maombi haya haujapewa nafasi ya kuweza kuhudhuria hapa. Hata sasa tumekupinga Shetani, wala hauna mamlaka katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Basi kabla sijatangulia kutoa somo hili ambalo Mungu anahitaji tujifunze kama vijana, nataka nipende kutoa mambo machache kwanza hapa. Tunaweza tu tukaketi. Mungu huwa ni Mungu anayeheshimu sana mapatano. Nataka nizungumze kwanza haya ili tusiwe tunafanya mzaha au kufanya mchezo pale tunapokuwa tunaambiwa kuna mambo ya kimungu ambayo tunapaswa tuyafanye au tunapaswa tukutanike kufanya vitu fulani. Hapa hatufanyi mizaha, hatufanyi utani. Wanaofanya mizaha wako huko masokoni, wako wanafanya maovu mbalimbali, hawa ndio wanaofanya mizaha. Lakini sisi hapa tumemaanisha. Ungepewa picha ya watu ambao wapo kuzimu, unaambiwa kule hawanaga mchezo, kule wameamua kweli kweli. Kama umeamua kuzama kwa shetani, umeamua kweli kweli. Na bahati mbaya watu wa Mungu tunapokuwa tumeokolewa, tukifika mbele za Mungu tuna mizaha mingi sana. Hatimaye Mungu anajiuliza, hivi hawa ni watu gani hawa? Hebu angalia katika Mathayo, ili sio somo, kuna utangulizi na utangulizi hapa, utanielewa ni kwa nini kwanza naongea haya. Mathayo ile sura ya 18 na ule mstari wa 19, hapa Mungu anasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani, watakapofanya nini? Watakapopatana katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mungu ni Mungu ambaye yupo katika mapatano. Tumepatana hapa kwamba tunakuwa tuna mfungo ambao tumeanza Ijumaa, leo ni Jumamosi, mpaka kesho Jumapili. Wengi hawajui kwamba tulipokuwa tumeshaongea hivyo tayari mbingu zilipitisha zikathibitisha. Lakini katikati yetu kuna watu nakuta wanakwenda nje wanakula, au wengine tangu tulipoanza mfungo huu wamekula vyakula. Hapo nakwambia, mnakumbuka vizuri, kuna dhambi ile ya Akani. Akani alifanya kosa moja akiwa na wana wa Israeli. Akani akaiba mavazi fulani mazuri, lakini wakashangaa wale wana wa Israeli wanaanza kushindwa na maadui dhaifu. Israeli kawaida walikuwa ni watu wasiopigwa ovyo ovyo, lakini wakashangaa, mbona tunapigwa? Kuna nini kimetokea? Mbona tunapata shida? Kumbe kuna Akani aliyefanya kosa. Sasa mbele za Mungu tunapaswa tuwe ni waaminifu. Kama hauna tatizo la kiafya na kama haujakwenda kuona kiongozi yoyote kumwambia mimi nina changamoto hii na hii, ndio maana nimeshindwa kufunga, nimeshindwa kufanya hiki, wewe ni muasi. Na kama uko mahali hapa, nakwambia kabisa kuna vitu vya kimungu hautaweza kuviona. Ndio maana nimeona nitangulie kuongea hiki kabla hatujaendelea, uweze kutafuta matengenezo yako wewe na Mungu mwenyewe. Na unakuta tumeanza halafu tena wengine wanadisappear. Huenda mtu anadisappear hamna sababu yoyote wala hajaongea. Wako kweli ambao ni waaminifu wanaongea, jamani, kweli hapa mimi naenda sehemu fulani, labda kuna hiki au tunaelewa. Lakini kuna wengine taarifa hamna kabisa. Mungu anasema yeyote aliyeanza kufanya jambo fulani katika ufalme akigeuka nyuma, huyo mtu Mungu hana furaha naye. Kwa sababu gani? Hafai kabisa hata katika ufalme wa mbinguni. Sisi kama vijana hivi, mnafikiri leo dunia inaangamizwa kwa sababu vijana ni wengi ndio shetani watumia kufanya mabaya, Inakuwaje kanisani tukifika tunakuwa ni kama wazembe wazembe tu ambao hawajitambui? Sisi ni maskari wa Mungu. Askari huwa yeye haangalii mazingira. Wewe kama ukishindwa kufunga hata siku moja au mbili tatu, wewe ni askari gani? Eti ni askari gani? Tumeambiwa hapa tuko kwenye kambi. Kambi sisi ni maaskari, ni kama askari jeshi. Ndugu yangu nisikilize, huwa kuna mifungo, wachungaji watangazaga mifungo ya siku 7 kavu. Ule mfungo unapotangazwa, ipo neema ya Mungu ambayo inakuwa imeshuka pale. Huwezi kupata matatizo yoyote, hata kama una vidonda vya tumbo, pale ndipo pa kumwambia Mungu unaingia kwenye mfungo sasa, uondoe vidonda hivi, kama kufa nifie mahali hapa, yani nipate kwenda mbinguni. Haleluya! Mashujaa wa imani walikuwa sio watu wa kubabaishwa na njaa njaa hizi. Hivi wewe unafikiri kuzimu kule kuna chakula? Kule hata tone la maji. Yule tajiri anasema Lazaro, mwambie basi Ibrahimu amtume Lazaro achope ncha ya kidole majini aburudishe ulimi wangu. Anatamani tone la maji, lakini hata tone la maji hapati kuzimu kule. Lakini wewe tuko duniani hapa bado unacheza cheza na wokovu, unafanya mzaha. Hapa tumekuja, hatukuja kufanya mzaha. Utamani kutoka hapo ukiwa na nguvu za Mungu, sio utoke na laana. Hapa sasa hatujaja kilegevu. Kama una familia kule sawa, kuna mambo fulani ambayo inatokeza kwa dharura. Kama ni dharura sawa, ila ulijua tuna mfungo huu na tuna maombi haya, ulipaswa kuandaa ratiba zako mapema. Sasa kama mtu hayuko mahali hapa, tumeshaanza pamoja na akaondoka bila sababu, ameshatuvuruga sisi sote. Sisi sote katika Kristo ni kiungo kimoja ndani ya Kristo. Tuko watu mbalimbali sawa, lakini tumeungamanishwa. Hebu angalia kwenye Hesabu ile sura ya 14 na ule mstari wa 11. Haya ndio Roho wa Mungu ameniongoza kwanza niyaongee kabla ya somo, kwa sababu hata somo lenyewe linaendana na mambo haya haya. Hesabu sura ya 14 na ule mstari wa 11. Hesabu 14:11. Hapa maandiko yanasema, usikie vizuri hapa. Bwana, Hesabu 14:11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Mungu anasema hawa watu wanamdharau Mungu mpaka lini? Kuna kumdharau Mungu. Msifikiri kwamba ibada si mpaka mchungaji awepo. Na kuna wengine wanangoja, wamesikia kuna mchungaji atakuja kufundisha, halafu akaonekana hapa, nitawatimua. Ninasema hivi, nitawatimua wale ambao watakaofika hapa kwamba wameona mchungaji anakuja hapa usiku na wenyewe ndio waje hapa, nawaambia kabisa nitawatimua, nitakaa pale mlangoni. Mungu sio Mungu wa mazoea. Sisi ni vijana ambao tunapaswa kusimama tutangaze ukubwa wa Mungu na tuweke kipaumbele mahali hapa. Mimi nimwambia ukweli kabisa hapa, kwa sababu kuna vitu vingine lazima tuwe serious. Miongoni mwa mambo yanayofanya vifungo vije kwa watu ni vitu kama vya namna hii pia. Kwa hiyo kuna muda hatupaswi kuchekea uchafu. Isaya ile sura ya 28 na ule mstari wa 22. Isaya 28 na ule mstari wa 22. Isaya 28:22. Maandiko hapa yanasema tena, Isaya 28 na ule mstari wa 22, nitasoma hapa tusikie vizuri kabisa kwamba maandiko haya yanasemaje. Isaya 28:22. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa, maana nimesikia kwa Bwana, Bwana majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa, itakayoipata dunia yote pia. Pastor Manjiko yeye kuondoka kwake taarifa ipo, lakini wengine sina taarifa nao. Sasa wengine wanaongoja ngoja mchungaji akishakuja na mimi nionekane kuwepo, hautaonekana mahali hapa. Tutaendelea, haleluya. Kwa sababu hata zamani walikuwa hawana umeme na kazi ya Mungu ilifanyika. Kwa hiyo kutokuwa na umeme sio sababu. Au labda kama generator kule nadhani inaweza kafanya kazi, nadhani tunaweza tukawasha, huenda luku imeisha. Mtumishi wa Mungu Elia ujaribu kuangalia kule kama labda, lakini sisi wacha tuendelee. Kwa hiyo Mungu anasema tusiwe ni watu wenye kudharau.
Vifungo visije vikakazwa. Na somo maalumu ambalo tunakwenda kujifunza leo linasema kufunguliwa katika vifungo. Somo ambalo tunakwenda kujifunza, ili somo uwe nalo makini sana, linaitwa kufunguliwa katika vifungo. Kufunguliwa katika vifungo. Ili somo, ili tupate kulielewa vizuri, tutaligawa katika vipengele vitatu. Ili tupate kulielewa vizuri somo hili, tunaligawa katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kabisa kinaitwa uwezekano wa mtu aliyeokoka kufungwa. Kipengele cha kwanza, uwezekano wa mtu aliyeokoka kufungwa. Na kipengele cha pili, sababu zinazoweza kufanya mtu kufungwa. Kipengele cha pili, sababu zinazoweza kufanya mtu kufungwa. Alafu kipengele cha tatu na cha mwisho ndio kitakuwa ndio kichwa cha somo la leo, kufunguliwa katika vifungo. Uwezekano wa mtu aliyeokoka kufungwa, sababu zinazoweza kufanya mtu kufungwa, alafu kufunguliwa katika vifungo. Sasa moja kwa moja tunaanza na kipengele chetu cha kwanza, uwezekano wa mtu aliyeokoka kufungwa. Tunaanza na kipengele chetu cha kwanza. Watu wengi huwa wanakaa na kujidanganya kwamba mtu anapokuwa ameokoka basi hawezi kufungwa. Naomba usikilize kwa makini sana, kwa sababu muda wa kufanya mchezo na Mungu sasa hivi hatuna. Kwa hiyo lazima tuwe serious. Mtu aliyeokoka anaweza kabisa akafungwa, na ana uwezo wa kufungwa alafu yeye mwenyewe asijijue kwamba amefungwa. Anawezaje mtu ambaye aliyeokoka kufungwa? Utaona Daudi alikuwa ameokoka, lakini Daudi akajigundua kwamba amefungwa, nafsi yake imefungwa. Hebu angalia katika ile Zaburi sura ya 142. Huyu ni mtu aliyeokoka tena Mungu akasema, mmemwona Daudi mtumishi wangu mwana wa Yese atakayetenda mapenzi yangu yote. Ni mtumishi wake lakini amefungwa. Zaburi ile sura ya 142 na ule mstari wa 7. Zaburi 142:7, neno la Mungu linasema, uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Asingesema Mungu atoe nafsi yake kifungoni kama angekuwa hajafungwa. Mtu aliyefungwa ndiye anayeweza kaomba msaada ili apate kufunguliwa. Na hapa alikuwa ameshaokolewa Daudi, tena ni mfalme na tena ni mtumishi wa Mungu, kapakwa mafuta awe ni kuhani wa Bwana, kwa sababu mtu aliyetiwa mafuta hata kama ni mfalme anakuwa na maongozi ya kimungu ndani yake. Ndio maana anakuwa anamsikiliza Mungu kwamba Mungu anamuongoza kufanya nini. Kama kuna vita imetokea, anamuuliza Mungu, je, twende kupigana au tusiende? Kwa nini? Ana uhusiano mkubwa sana na Mungu. Sasa huyu anasema hapa amefungwa. Na uwezekano huo wa mtu kufungwa vile vile kuna andiko ambalo tumekuwa tukilisoma sana katika Hosea ile sura ya 6 na ule mstari wa 4. Ile andiko limekuwa kama wimbo, wengi tumekuwa tukiliimba sana sana sana, na naamini hata watumishi ambao wametangulia, watumishi wa Mungu, mmeligusia sana ile andiko linalosema watu wangu wanaangamizwa. Sio kuangamia, inasema wanaangamizwa. Wanaangamizwa kwa nini? Wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa.
Maarifa ni inaweza kuwa ni neno la Mungu au tu hata ujuzi wa mambo mbalimbali. Hayo nayo ni maarifa. Sasa kumbe mtu mnajua vizuri unapokuwa umeokoka, sio kwamba unajua vitu vyote kwa sekunde moja. Kuna mengine utakuwa bado hujayajua. Ndio maana kuna hatua mtu anaitwa ni mtoto mchanga kiroho. Akiwa ni mchanga kiroho, ana uwezekano mkubwa sana wa kufungwa. Leo hii watu ambao mnakuta wapo kwa manabii feki, wanakunywa mafuta, chumvi, wale ni kwamba wengine kweli wameokoka kabisa, lakini bado katika ule uchanga shetani anapata nafasi ya kufunga fahamu zao wasiweze kwenda kuijua kweli ili wapate kuwa huru zaidi. Ninyi mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Umeokoka sawa, ila bado ile kweli ya Mungu haujaijua, haujawa huru, bado upo kwenye kifungo. Ndio maana mtu atakuwa hapa kanisani, akiwa kule nyumbani anavaa suruali, wakati ameshajua mwanamke huruhusiwi tena kuvaa suruali, huyo mtu yupo kwenye kifungo. Yupo kwenye nini? Kifungo. Ndio maana unashangaa mtu yupo kanisani, baada tu ya muda mnashangaa anafanya vituko. Huyo mtu bado yupo kwenye kifungo. Kipo kifungo kimemfunga, na asipojua atakuwa anakuja kanisani sawa, ila baada ya kufa atakuwa ile motoni kuungua. Kwa sababu gani? Hakuweza kutambua ni namna gani yupo katika maovu, ili aweze kujiangalia, aweze kujikagua. Ndio maana mtu wa Mungu lazima uwe na muda wa kujikagua, ujiangalie hayo unayoyafanya ndio maagizo ya Mungu wako. Unakunywaje pombe wakati unajua pombe ni dhambi? Unavaaje suruali mwanamke na umeshajua suruali ni dhambi? Hata kama unatendeshwa dhambi na mtu mwingine ambaye ile dhambi yeye kwake ni kawaida, wewe uliokolewa lazima useme hapa hapana. Angalia katika Wakorinto wa pili ile sura ya 13 na ule mstari wa 5. Ni kweli umeokoka, lakini una uovu ndani yako, umefungwa, upo kwenye kifungo, haujakuwa na muda wa kujikagua na kujiangalia, ndio maana unatenda hayo. Wakorinto wa pili ile sura ya 13 na ule mstari wa 5 inasema, Wakorinto wa pili ile sura ya 13 na ule mstari wa 5, maandiko hapa yanasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Unajua, ngoja nikueleze, Yesu yuko ndani yako. Ukienda na kuzini na mwanamke, manake unataka na Yesu aende kuzini. Unapovaa suruali mwanamke, manake na Yesu unamvika suruali. Unajua, ngoja nikueleze, unapotaka kufanya dhambi yoyote, hebu angalia una Yesu ndani yako. Kile unachokwenda kukifanya, manake unambebesha mpaka Mungu wako lile kosa. Ndio maana huo uovu unakuwa ni uovu mbaya. Wengi mmesoma kwenye Yakobo. Hiyo Yakobo tena naona mtumishi wa Mungu ameongozwa na Mungu kuambia msome Yakobo. Kuna sehemu hapo Yakobo sura ya 2 ule mstari wa 12 anasema kwamba maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Sasa mtu ambaye labda ametukana tusi moja anakuja kuhesabiwa ameshafanya dhambi mchafu kabisa. Yaani akikuangalia hauna utofauti na mashoga, akikuangalia hauna utofauti na walevi kabisa, akikuangalia kwa kosa moja ambalo umefanya la kutukana. Ndio maana lazima tuweze kuogopa dhambi kama watu ambao tuliokolewa, na vijana ndio wanaoongoza kufanya dhambi. Kwa nini? Mungu aliposema, hebu tuangalie katika ile Mhubiri. Naamini wengi mnakumbuka ile andiko kwamba mkumbuke Mungu muumba wako siku za ujana wako. Hasemi wazee, anasema siku za ujana wako, kwa sababu katika ujana ndio kuna mambo mengi ya hovyo yanafanyika. Katika ujana ndio mtu ana bado na nguvu za kuweza kuingia sehemu akavunja nyumba, akaenda sehemu akapata wanawake kwenda kulala nao, anaweza kuvaa nguo za kikahaba akaenda disco katika viuno. Kwa nini? Bado ana nguvu. Ndio maana akasema naliwaandikia ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu. Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Mhubiri ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mbona asemi siku za uzee? Ndio maana shetani anawaambia watu, kijana huwezi kuokoka, wokovu ni wa wazee.
Ili kwamba muweze kujidanganya. Hatimaye unakuwa mzee, ukiambiwa njoo ujenge kanisa, basi chukua hata zege, kazee hakawezi, nguvu zimeshaisha, imeshakuwa ni saa 12 jioni, tena ni sio saa 12, ni saa 1, hoi hakawezi, akajiwezi. Sasa hiyo yote shetani anaitengeneza ili kufanya vijana awaenjoy katika maovu. Sasa mtu ambaye umesamehewa na Yesu Kristo, kama umeingia ndani ya wokovu, kuna mambo ukianza kumisi unaingia kwenye vifungo. Hata kama umeokoka, utakwenda kuona wako watu waliookoka na wakawa na vifungo. Kuna kitu ambacho Mungu anakieleza, kwa sababu ukifanya mambo fulani mabaya ukamisi sehemu fulani, unaingia kwenye kifungo. Mungu anasema ombeni bila kukoma. Unapokoma kuomba, shetani anasimama. Mungu, wewe umesema watu waombe bila kukoma, huyo ana siku ngapi ya ombi? Haya, pale pale umefungua mlango wa wewe kufungwa. Wanapofunga wanafunga vingi. Unaweza ukapiga umaskini. Umaskini ni kifungo. Kama huamini kwamba umaskini ni kifungo, hebu labda wewe mwenyewe ujaribu kujiuliza. Unafika sehemu unatamani ununue kitu fulani, pesa hauna. Unatamani angalau ulete chakula fulani, pesa hauna. Unatamani hata mtoto anaugua, pesa ya kumtibisha hauna. Chochote unachotaka kufanya hauna. Hivyo nafikiri hiyo ni baraka? Hiyo sio baraka, ni laana, ni kifungo. Na vifungo hivi haviangalii umeokoka au hujaokoka. Niwaulize swali moja. Lazaro alikuwa maskini, alikuwa tajiri? Mbinguni aliingia hakuingia? Ila na kifungo chake. Akaingia nacho wapi? Mbinguni. Kaokoka sawa, tena ni mwaminifu kweli, ila na kifungo cha nini? Cha umaskini. Umaskini ni kifungo, kwa sababu Yesu anasema amefanyika maskini ili sisi tuwe nani? Hebu angalia katika ile Wakorintho wa pili ile sura ya 9 na ule mstari wa 9, ndio muweze kuona sasa kwamba kumbe hata kama umeokoka unaweza ukafungwa. Wakorintho wa pili ile sura ya 9 na ule mstari wa 9. Hapa maandiko yanasema kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini. Okay, nadhani ile andiko. Okay, hebu tuendelee mpaka chini tu hapa. Amewapa maskini haki yake ya kaa milele, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Mkitajirishwa, si ndio? Amesema mkiwa maskini hapa, kwamba mkiwa maskini ndio mfanye hivi. Hapana, anasema mkitajirishwa. Sasa utaona kwamba watu wengi huwa wanashindwa kutembea katika kusudi la Mungu. Wanaposhindwa kutembea, hapo mambo mengi sasa lazima utafungwa tu. Hebu angalia Kumbukumbu la Torati. Hii ni sura ya baraka na laana. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, tusome ule mstari wa kwanza tu, alafu tutaruka tutakwenda kusoma ule wa 15. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza, alafu tutaruka tutasoma ule mstari wa 15. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Hapa ni watu waliookoka. Anawaambia mkisikia sauti ya Mungu, sio kusikia tu, kwa bidii, na penyewe sio kusikia, ila ni kwa bidii, halafu kutunza na kufanya maagizo. Kwa kama unajifunza vitu, cha kwanza unajifunza kwa bidii, halafu unayatunza, yani kuyaishi na kuanza kuyatendea kazi yale maagizo ambayo Mungu anakuwa ameyaongea. Halafu mstari wa pili, samahani, hebu tusome na huu wa pili. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ukiendelea kidogo anasema utabarikiwa mjini, Utabarikiwa mashambani, baraka nyingi zote zinakuja. Sasa wale manabii wa giza wanaanza kwenye huo mstari wa 3, utabarikiwa mjini, eme na mzinzi na mlawiti, eme, wanashangilia. Kumbe hawajui Mungu anagawa baraka kulingana na utii wa mtu ambao kaufanya. Mstari wa 15, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, angalia, usiangalie kufanya maagizo yake. Alikuokoa sawa, lakini hutaki kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana bado unafanya machukizo haya. Alikuokoa ndio, kwani Sauli salikuwa ameshakuwa mfalme, lakini pamoja na kwamba ameshatiwa mafuta akawa mtu wa Mungu, alishindwa kutekeleza maagizo ya Mungu aliyopewa. Hapo ndipo kifungo kilipomkamata na akanyang'anywa, akaondolewa katika nafasi yake. Ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Huyu ni mtu wa Mungu kabisa. Kinachofanya alaaniwe ni kwamba ameshindwa kutembea katika maelekezo ya Mungu. Sasa huo ndio uwezekano wa mtu aliyeokoka kuweza kufanya nini? Kufungwa. Wako wengi wana vifungo vingi na mtu kaokoka. Kaokoka kabisa, kaokolewa. Ndio maana unaposikia maombi ya kuharibu vifungo kwa watu waliookoka, hii ni kweli, kwa sababu wako wengi wameokoka na wana vifungo, na wengine wanasema Mungu ndio mapenzi yako, wacha tu yatimizwe. Kumbe ni uasi wako unaofanya, unafanya unajificha kule. Mwingine unawatii wazazi wako baada ya kumtii Mungu, mpaka mzazi anakuingiza kwenye kitu cha ovyo, uko tayari. Yaani mzazi wako umeshamfanya kuwa kama Mungu, wewe mbele za Mungu unakuwa ufai. Anayefanya yule ambaye anapoambiwa kitu katika mfumo wa kimungu anamtii Mungu kuliko mtu mwingine yeyote. Huyo ndiye mtu ambaye hata parapanda ikilia ataweza kusikia sauti ile na kupaa kwenda juu mbinguni. Mungu hachukui tu watu legelege. Hata kwenye kwa upande wa maskari huwaga wana mafunzo, na nimefurahi jana mzee wa kanisa usiku alitufundisha kwamba akatoa ushuhuda wake kwamba alikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni fulani, halafu baada ya muda wakawa wanaangalia wale wafanyakazi bora. Unaona, kumbe kuna wakati wa kuangaliwa hata mbele za Mungu. Mungu anaangalia ni mtu gani bora mwaminifu anayeyashika mapenzi yangu yote. Ile anakuta hiki unatendea kazi, kingine utendee kazi. Mungu asema huyu wa kazi gani huyu? Akae pembeni huyu, bado hajafaa kuwa katika namna ya askari. Sisi ni maaskari au hamjui? Hebu angalia katika hii Timotheo wa kwanza. Kama sio wa kwanza basi itakuwa wa pili hapa. Hebu tuangalie vizuri hapa ili uweze kunielewa ninachokiongea hapa. Timotheo wa pili ile sura ya pili na ule mstari wa 3. Timotheo wa pili sura ya pili na ule mstari wa 3 anasema, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Sisi ni maaskari. Sasa askari yupo kama hivyo ulivyo wewe, lazima ujiangalie. Kama kijana lazima ukatae kwa mazingira ya ugoigoi. Wewe sio mgambo, wewe ni askari. Tena kwenye Biblia King James Version inataja kama sisi ni masoja. Masoja ni wale makomando ambao makomando katika jeshi wanaaminika kwamba inapotokea jambo la vita yoyote ile wanapelekwa wao, kwa kuwa wao wana mbinu za kivita. Makomando, hasa komando, ukijiangalia kwa maombi yako unayoomba, wewe ni komando kweli au ushakuwa ni mgambo? Wale wanani wa scout wale ambao wako chini kabisa. Unajua kuna hasara ya kuwa mgambo. Ikitokea vita, migambo wote wanakuwa ni vyambo. Unajua maana ya chambo? Yaani chambo anatangulizwa kwamba aende kwanza, yani kusafisha njia, wanaangalia kwanza. Kwa hiyo unashangaa unapigwa vibaya mno, unafia kule. Kwa nini? Haujawa na mafunzo ya kijeshi ukawa soja kwa komando ili waanze kuongoza wengine. Ndio maana wale makanali, majenerali wale wakubwa wakubwa wanakanga nyuma, wanatuma tu vikosi, nyie nendeni kule, wale makuruta wanatuma nendeni kule, wao wako nyuma. Kwa nini? Wao wanajua ramani. Wameshaiva, wameshakomaa. Sasa hata katika Mungu upende kuwa komando, sio wewe mgambo mgambo, hapana. Ukiona unasukuma kwenda ibada, unasukuma sukuma, hata hii dhambi bado wewe ni mgambo. Sasa usikubali kuwa mgambo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu amekuwa anapima watu na kuangalia, huyu siwezi kuingia ndani yake kwa sasa, bado ni mtoto. Alisema mrithi awapo mtoto anakuwa sawa na mtumwa. Unapokuwa unajua Roho Mtakatifu yeye ni Mungu mwenyewe. Sasa tumeambiwa sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu.
Mungu atafanyaje kazi na mtu ambaye bado hajajitambua yeye ni nani? Mungu atafanyaje kazi na mtu ambaye hajui wajibu wake? Maana Roho Mtakatifu kujazwa, unapewa uwezo wa Mungu ili upate kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa wewe mwenyewe ufanye, anakuja kufanya nini? Ufanyi, anafanya kazi gani? Ndio maana wengi huwa hawezi kuja. Utaomba mpaka utaomba, lakini akikuangalia hata dhambi hujaamua kuacha bado. Akikuangalia ndani yako bado unatamani kuvaa mawigi, bado unatamani kuvaa suruali, bado unatamani kufanya kile, hawezi kushuka. Hawezi kushuka. Wewe mwanaume bado unaanza kupiga masturbation, ukianza kukaa nyumbani unaanza kuanza vitu vingine, tamaa zimekujaa, hawezi kushuka ndani yako. Na ndio maana Roho Mtakatifu huwa anaamua kuwapa watu kipindi kwanza, wajitengeneze kwanza, ili anapokuja kushuka ndani yao wawe wameshakuwa wasafi, kwa sababu akiingia ndani yako halafu ukamtendesha dhambi, yani ukafanya dhambi yeye akiwepo ndani yako, anakubadilikia, anakuwa ni adui, anaanza kupigana na wewe. Ndugu yangu, wako watu wengi walipigwa na Mungu mpaka leo wakafa, hawapo duniani tena. Kuna mchungaji mmoja hapo Arusha hapo wa kanisa fulani alisema hivi, mimi kazi za uchungaji zimenichosha. Yule ni mtumishi aliyeitwa katika wito wa kujitenga na kazi zingine zozote, akae tu na uchungaji. Kuna maisha, kuna muda maisha yatakupiga, utakuwa hoi, utakuwa choka mbaya, lakini Mungu atakuwa anakuangalia, halafu baadaye anakuinua. Yule mchungaji alikataa kuvumilia, akaona bora mimi nirudi kwenye mashamba nifanye kazi zangu tu zingine. Yule mchungaji kweli akaacha kazi ya uchungaji kabisa, yani akaacha ile kazi ya uchungaji na ana Roho Mtakatifu, ana Roho Mtakatifu kabisa. Alipoacha ile kazi, ameenda sehemu fulani, akapita akakuta wanatafuta, kuna mwizi fulani alikuwa ameiba vitu fulani, wakawa wamemkosa. Sasa walipoona yule mchungaji walikuwa na ndio sura nyingine huyu, wakapiga wakaua pale pale. Ni mchungaji kaacha kazi, yani siku anaacha kazi anakufa siku hiyo hiyo. Huyo kaenda wapi? Majibu mtakuwa nayo. Sasa ukisoma kwenye Isaya ile sura ya 63 na ule mstari wa 11. Isaya ile sura ya 63, hebu tuanzie ule mstari wa 10 hapo. Isaya 63:10. Lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Kumbe Mungu anageuka na kuwa adui. Yuko ndani yako. Kuna wengi mmekuwa mnapigwa na Mungu, unafikiri ni shetani. Sio shetani, ni Mungu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ameanza kugeukia na kukuaibisha. Waga napenda kutoa ushuhuda wa Abiudi. Alianza kuimba akasema, nikasema sitaki kwenda kumtumikia, karibu biashara zangu. Anaharibu biashara zake yeye, anasema. Kwa hiyo Abiudi alipoitwa na Mungu akaweka ubishi, akawa anakwenda kufanya vitu vyake yeye mwenyewe. Kila kifungua kiduka kinapigwa, kinaharibika chote. Hasa na Mungu ujue ni yeye anayefanya ile vita na wewe. Hasa Roho Mtakatifu kuna wakati akikuangalia kuna mambo fulani hujayakomaa, hawezi kushuka, huwa anakuacha. Japo simaanishi kwamba basi watu wote wana shida ndio maana Roho Mtakatifu ashuke ndani yao. Kuna wakati Mungu anakupeleka hatua kwa hatua. Hivi mnajua kwamba nguvu za Mungu zinapokuwa zinatokea huwa ni ushuhuda hata kwa watu wengine. Kwa mfano, leo hii wakija watu wote wenye magonjwa hapa wakapona wote kwa siku hii, mpaka vilema viziwi wote wakasikia, waviwete wakatembea. Haya, Mungu ataandaa watu fulani waje kuokoka kwenye kanisa lenu, mfano mahali hapa, alafu wale watu wote wameponywa, na kuna mtu mwingine hawezi kuamini kwa neno. Kumbukeni katika Biblia kuna watu wanaoamini kwa neno, wengine mpaka waone matendo ya ajabu yakifanyika. Sasa kumbe Mungu yupo jamani, huyu alikuwa ni kiwete amepona. Ndio maana mkienda katika mazingira, katika vijiji au mikoa ambayo kuna mtu alikuwa amekufa kabisa, yani amekufa mpaka funza wanatoka, akaenda mtumishi wa Mungu akafanya maombi, yule mtu akafufuka, na kuambia ule mkoa watu wanampokea Yesu. Kwa nini? Ni matendo ya miujiza ambayo Mungu anayafanya ili kuinua imani za watu wengine, ili kuwafanya waamini Mungu, maana Mungu anajua huyu akihubiriwa neno ni mbishi, hawezi kukubali kuokoka. Kwani Paulo mtume ili aokoke, si ibidi Yesu mwenyewe amwonyeshe ajabu fulani, akampiga upofu kama haoni? Hapo ndio zilimwingia akili, akajua kumbe nimeasi, kumbe mimi sio, kumbe nifanye hivi. Akatetemeka. Aliyekuwa na wachinja watu waliookolewa, aliyekuwa na ua watu wa kimungu, akageuzwa kibao, akamwona Mungu. Ungeenda wewe Paulo okoka, anakulamba.
Anakulamba. Ndio maana Mungu akaona hapa huyu staili yake nifanye hivi. Sasa lengo la kuongea hivi ni nini? Lengo ni kwamba unapokuwa ndani ya kanisa, ukiona hujatembelewa na nguvu za Mungu, usione wewe ndio mbaya. Sasa kama mkijazwa wote siku moja, kuna wengine hawajajua hata maana ya kunena kwa lugha ni nini, hawajui hata Roho Mtakatifu ni kitu gani. Sasa Mungu anakungojeshea, kuna siku atakuja watu fulani hapa, Mungu atakujaza nguvu, utakuwa ni ushuhuda kwao, watamtukuza Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo usikate tamaa na kuvunjika moyo, lakini japo hupaswi kuridhika na kuona huneni kwa lugha, hapana. Kwa sababu kuna vifungo vingine vinasababisha mtu asijaze Roho Mtakatifu. Kwa ujikague kwenye dhambi nipo au sipo. Ukiona upo kwenye dhambi, hiyo ndio sababu inayofanya Mungu asikutembelee. Ukiona haupo kwenye dhambi, basi subiri muda wako utafika. Sasa bahati mbaya ni kwamba watu wa Mungu wengi huwaga tunalala usingizi. Ule usingizi, hebu angalia, huyu ni mtu aliyeokolewa. Mathayo ile sura ya 13. Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 24 mpaka wa 25. Mathayo 13 24 mpaka 25. Neno la Mungu linasema, Mathayo 13:24 mpaka 25. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Sasa unaona ile ngano ni mbegu njema. Tumepandiwa mbegu ya Kristo ambayo ni mbegu ya wokovu njema, ila utaanza kulala kwa sababu ya uvuto wa kidunia na vitu mbalimbali, hatimaye unalaza usingizi wa kiroho. Huwezi kuomba tena, huwezi kufanya mapenzi ya Mungu tena. Hapo ndipo jamaa anakuja anapanda nini? Anapanda magugu, halafu nabaki na kifungo na huku umeokoka. Kuna vifungo ambavyo vinakupeleka motoni kabisa, na kuna vingine ukiwa nacho huendi motoni, ile umefungwa. Ndio inakuta mtu hawezi kupata baraka za kimungu kabisa, ila yupo kanisani shetani. Alafu acheni zile nyimbo, chukua vyote niachie Yesu. Ndugu zangu, nisikizeni vizuri. Are you sure? Hivi kweli Mungu achukue kila kitu ulichonacho hapa? Hivyo utakuja ibada hapa. Unajua ile imani ya Ayubu, sina imani kama wengi mnao mpaka leo. Tusifanye tu nyimbo tu za kufuata mkumbo kwamba hivi kweli Mungu achukue vyote. Na unajua unapotamka kitu Mungu atakuja kukifanya kwako. Kwa nini Biblia imesema usitutie majaribuni? Hivi hamjasoma? Usitutie majaribuni. Ukiwa kwenye kuomba mwambie Mungu asikutie wapi? Kwa sababu katika majaribu kuna wengi wanapotea moja kwa moja. Sasa unasema Mungu achukue vyote. Unashangaa ulikuwa na mtoto anakufa, ulikuwa na kazi na kufa, vitu vyote vinapangana hovyo, wewe mwenyewe hata mia hauna. Unashangaa mtumishi, mbona kazini tukuoni? Unajua, si ulisema Mungu achukue vyote, haya akachukua sasa. Kwa hiyo kuna wakati lazima tuwe ni watu wa kukiri hata ushindi. Miongoni mwa usingizi mwingine ni watu kuendesha mambo kwa namna ambavyo wao wanakuwa hawajui. Hapa tumeona kwamba mtu aliyeokoka kumbe anaweza kafungwa. Aliyeokoka ni vifungo vingi. Sasa kifungo cha dhambi moja kwa moja kinakupeleka motoni, ila kifungo cha kawaida kama vya tajiri Lazaro, maskini Lazaro aliingia mbinguni sawa, ila huko amefungwa na kifungo cha umaskini. Sasa vifungo hivi hatuwezi kuvikubali. Hatuwezi kukubali. Alikuwa maskini yeye kule sawa, ila sisi tunakataa. Tunasema mimi katika jina la Yesu sitakuwa maskini. Unakiri ushindi, unakiri uzima, ili yaliwapata wao kama mifano kwetu yasitokee kama mifano tena, ila tuwe tumesha improve, tumevuka, tumepiga hatua katika jina la Yesu. Ili sasa itupeleke katika kipengele chetu cha pili, sababu zinazoweza kufanya mtu kufungwa. Sababu zinazoweza kufanya mtu kufungwa. Ziko sababu tatu ambazo zaweza kufanya mtu akafungwa. Zipo sababu tatu. Hapa naongea na wewe uliokoka, hata siongee na mpagani kabisa, naongea na watu tuliookolewa. Kwa mtu aliyeokolewa, ziko sababu tatu ambazo zinafanya huyu mtu anaweza akafungwa.
Sababu namba moja ni shetani mwenyewe, kwa sababu hakunaga jambo baya ambalo linatokea pasipokuwa na kiongozi wa lile tatizo baya. Mambo yote mabaya chanzo chake ni shetani. Ndio maana kuna siku moja nilikuwa nacheka sana. Kuna mtu mmoja tukiwa tukisema mambo mabaya, eti jamani mnamsingizia baba wa watu, eti shetani, eti baba wa watu, eti mnamsingizia baba wa watu. Mwacheni jamani, mbona mnamsingizia? Shetani hawezi kusingiziwa. Ndio maana siku moja mfano nikiongea, hata kama ukiona mbu amekuuma ukakemea shetani, sio kosa. Kwa sababu mabaya yote chanzo chake ni shetani. Bila shetani kufanya ule uchafu akawadanganya Adamu na Hawa, hata mbu wangekuwa hawaumi, miba ingekuwa ituchomi. Yale mambo yalikuja ili watu wateswe kwa sababu ya uasi ambao wamekubaliana na shetani. Ndio maana mpaka sasa hivi kuna mambo, kila kitu kibaya ambacho ni kero, joto, jua kali, haya yote ni sababu ya laana. Kwa hiyo tunakula matunda ya nini? Ya laana. Tumeokoka sawa, ila hii laana bado ipo. Mbona Mungu hajasema kwa kuwa sasa sisi tumeokolewa, hebu atuwekee dunia ketu alokole ambako hakana jua kali wala miba wala mbu, ili tukae tutese maisha? Hamna, tuko hapa hapa. Utapata raha ukiingia mbinguni. Haleluya. Ehe, ndio maana dunia ukiifanya na raha itakukaraishi. Sasa shetani, angalia kwenye Zaburi ile sura ya 9 na ule mstari wa Zaburi 91 na ule mstari wa 3. Zaburi ile sura ya 91 na ule mstari wa 3. Hapa maandiko yanasema, Zaburi ile sura ya 91 na ule mstari wa 3. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Huyu anayetega mitego mwindaji ni shetani mwenyewe. Shetani ndiye anayetega mitego ili kuwafunga watu. Kila mtego una kifungo. Wangapi ambao tumeshawahi kuwinda kwale kwa kutumia mtego au ndege yeyote? Mimi nishagawahi. Kuna mtego ukiufanya, akipita pale ananaswa mguu, anakamatwa. Yaani unamkuta kafungwa kabisa, yani hatoki. Sasa ile mitego wewe ndio unaitega. Sasa na shetani ndiye anayetega au kuwafunga watu ambao wameingia ndani ya kanisa, kuwafunga. Ndio maana shangaa mtu yupo kanisani, mambo anayoyafanya mpaka unajiuliza, hivi huyu kweli kaokoka au ni mpagani? Huyo yupo kwenye mtego, kashafungwa. Aliyemfunga sababu kubwa ni shetani mwenyewe. Kumbe shetani ana uwezo wa kumfunga mtu, na yeye ndiye adui yetu namba moja. Alafu kitu kingine, msije kulaumu. Hivi kwa nini shetani Mungu alimweka duniani? Kwa nini? Mungu hajakosea ndugu yangu. Wewe ndio mwenye matatizo. Yeye amesema chagua. Ukisema unamchagua shetani, umejichagua mwenyewe. Ukimchagua Mungu, wewe ulipaswa uchague Mungu. Ndio maana hata Adamu na Hawa Mungu aliwashangaa sana. Mimi niliwaambia msile, mnawezaje kumsikiliza mwingine? Huyu mwingine amekuja, haina shida kuja kwake. Shida ni wewe umeamua kumfuata. Wewe ndio mwenye matatizo, ila Mungu hana shida kabisa yoyote. Kumbe tunaona hapa sababu namba moja inaweza ikawa kabisa, sio inaweza, ni shetani mwenyewe. Alafu kuna sababu namba mbili. Sababu nimesema ziko tatu. Ya kwanza ni shetani mwenyewe anayekushawishi, unashubua ngozi, unavaa suruali kisirisiri, huku watu hawakuoni hawajui, ila Mungu anajua. Unapita mtaani unafanya uasherati kule, unafikiria watu wakuoni, Mungu anajua. Huyo shetani, huyo ndiye baba yako na ndiye unayekuwa naye kule. Unapofanya dhambi yoyote, ujue huko na shetani hapo ndiye anayekutendesha baba yako. Sasa naongea hivi ili watu mchukie kabisa kukaa mbali na dhambi, ili Mungu akutumie ukiwa ni chombo safi uliyetakaswa. Sababu ya pili nimesema ni wewe mwenyewe. Mtu mwenyewe unaweza kabisa ukajifunga wewe mwenyewe, na shetani akaja kutekeleza kile kitu ambacho umekiongea wewe mwenyewe. Uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Ila hebu tuangalie Mithali ile sura ya 6 na ule mstari wa 2. Mithali sasa ile sura ya 6 na ule mstari wa 2. Mithali sura ya 6 na ule mstari wa 2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kuna mtu mmoja juzi ananitumia ujumbe, mtumishi niombee, shetani amenishinda.
Sema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Hata kama unaumwa unachechemea, sema kwa jina la Yesu mimi ni mzima, kwa kuwa Yesu pale msalabani alipopigwa kwa ajili yake mimi nimepona, niko huru, siumwi. Unapoongea vile sio uongo. Kumbuka ndani yako una Yesu Kristo. Yesu hawezi kuugua magonjwa. Aliyeumwa ni mwili ambao shetani ana nguvu juu yake, lakini wewe mtu wa Mungu ambaye uliokolewa, Yesu anapokuwa ndani yako tayari wewe ni mzima. Unapokiri ule uzima, shetani anajua huyu jamaa amejua siri. Unashangaa ule ugonjwa unaondoka. Kuna jamaa mmoja Tabora kule alikuwa na mkanda wa jeshi, mkanda wa jeshi kabisa. Walipomwangalia akasema, mzee huu wenyewe huu. Akacheka sana, akasema, shetani umefanya vizuri kabisa. Hakunaga askari asiyekuwa na mkanda, maaskari wote wana mikanda. Alipoongea tu hivyo, kesho ule mkanda wa jeshi ukaondoka. Kwa kuwa kuna maneno kiyatamka yanamfanya shetani anakereka, hatimaye anaondoa ule ujinga wake. Kwa nini? Anajua wewe sio wa kubabaishwa. Kuna mlokole mwingine akipata kahoma hata kanisani haingii hapa, haji kanisani. Sasa hao watu shetani anawaenjoy sana. Sasa hao wanaweza wakajifunga wenyewe maneno unayoongea, huo ugonjwa nakufa, unakufa kweli. Tumeambiwa hatutakufa bali tutafanya nini? Tutaishi. Na kitu kingine, unakuta mtu mwingine hana imani. Hivi mnajua kukosa imani nacho ni kifungo? Maana naambiwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa hauna imani, kutokuwa na imani nacho ni kifungo. Ndio maana lazima kifungo hicho kikatike na kutoweka katika jina la Yesu Kristo. Wengi hatuoni vitu vingi vya kimungu kwa sababu tumejifunga sisi wenyewe kwa kutokuwa na imani. Asiye na imani si aombe? Omba. Mungu ameweka watu waombe ili wapate kupokea. Hebu angalia Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 6. Waebrania ile sura ya 11 sasa na ule mstari wa 6 hapa utaona kuna kitu Mungu anakiongea hapa. Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 6 hapa anasema. Waebrania 11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kuna mtu amekuja hapa na ugonjwa, unasikia ndani yako, nenda kamwombee, kiimani chako kinakufa. Wewe sipopona hapa sasa tunaonekana kituko. Hivi nikiomba kiwete siposimama hapa nitaonekana aje sasa? Sasa unamwekea Mungu mipaka. Kwa hiyo hatimaye Mungu anaacha kufanya kazi na wewe kwa kuwa unamwekea Mungu nini? Mipaka, na hauna imani, umejifunga mwenyewe. Mimi nashangaa watu wasikia Paulo alipigwa ulimwengu kwa kipindi kile. Wewe hapa huko hapo umefanya nini? Masimu yamejazana hapa, vitu vingi vimejazana, lakini mtu hawezi kufanya chochote. Hicho nacho ni kifungo. Unaweza ukafungwa na vitu vyako ulivyonavyo wewe mwenyewe vikakufunga kwa kuwa hauna maarifa ya kuweza kuvitumia, na Mungu akusaidie kuweza kufanya kwa nafasi yako. Watu wanajifunga wenyewe. Unapofanya dhambi ukamkosea Mungu, hapo umejifunga mwenyewe. Shetani anaongea, Mungu umesema kwenye neno lako atendaye dhambi ni wa kwangu. Sasa huyu hapa ni wa kwangu, anafunga kila mahali. Ndio maana wengi waliokuja kwa mchungaji, mchungaji niombe, mapepo yamenikalia kwenye koo, yamenipiga usiku, muulize umefanya nini? Kuna wengine ni matokeo ya maisha yao. Alafu unakuja kwa kazi wachungaji kuwasumbua. Msitusumbue. Kaa kwanza ujiangalie, nimefanya kosa gani? Mbona nimebanwa hapa usiku? Jiangalie kwanza. Hivi unajiangalia wachungaji mnatupa kazi ngumu sana. Kabisa niwaambie. Kabisa nikwambie. Kuna mtu anakuja, kwa mfano, kuna mama mmoja tulisikia ushuhuda. Huyo mama alikuwa ni mchawi kanisani na akauza kizazi chake kwa shetani, huku anajua kabisa. Na yule mama akawa ana nafasi kubwa kanisani. Msishangae kuwa na wachawi kanisani. Yesu mwenyewe alisema, je, sikuwachagua ninyi thenashara, lakini miongoni mwenu mmoja wenu ni nani? Shetani. Kwa hiyo ukashangaa akaitwa mtu hapa kanisani, tena yuko kwenye ngazi kubwa tu, na akawa ni shetani. Na kuna muda Mungu anakufunga kabisa usitambue chochote.
Hata kama nabii, usielewe kwamba kuna shetani hapa. Ni Mungu mwenyewe anaweza kuamua akatulia ili awaangalie wanaye. Mna jicho la kiroho au mnakwenda kumuuliza Mungu awafunulie vitu mbalimbali ambavyo hamvijui? Na utashangaa atakuwa hapo na atafanya vitu vingi na hamtajua. Na Mungu, kwa nini Yesu alijua Yuda ni mwizi wa sadaka na anampa kitunga cha sadaka? Hamjiulizi tu ni kwa nini? Sasa yule mama akawa kanisani, akaanza, mchungaji, niombee, mimi sizai, niombee. Yaani kwa kuna viboko vya kiroho na kutandika viboko. Kaenda kuuza kizazi mwenyewe kwa shetani. Hapo anakuja mchungaji, niombee. Mchungaji kila akiomba kiomba kiomba wapi? Akiomba mtoto wapi? Akiomba hapokei. Ndio maana muwe makini. Kinapoomba naomba unasema mbona kila nikiomba sioni? Ujue kuna tatizo, kuna kitu kipo, kwamba sio kawaida. Sasa ndio baada ya kujichosha kumwambia Mungu, Mungu, hivi shida ni nini? Kwa nini mtu afunguliwi? Shida ni nini? Shida ni nini? Na unaambiwa yule mama alikuwa anatoa sadaka sana. Yaani alikuwa ni mtu wa kujitoa kweli kweli. Ndio siku hiyo Mungu anamwambia huyo mchungaji, huyo mama ni mchawi na ameuza kizazi chake kwa shetani yeye mwenyewe. Nenda umuulize na hata kataa. Alafu baada ya hapo mtimue kanisani. Akaenda kumuuliza, hebu niambie ukweli. Akakiri kweli yeye ni mchawi. Sasa alikuwa anasumbua nini? Akamtimua. Kwa hiyo kumbe unaona kabisa kwamba kuna mazingira ambayo mambo yanaweza yakafanyika kwa namna kama hii hapa. Mtu anakuwa ni muovu yeye mwenyewe na amejifunga yeye mwenyewe. Shetani anaongea, Mungu huyu ni wa kwangu. Ni wa kwangu kwa kuwa amefanya 1 2 3, na Mungu anakaa pembeni kabisa. Unashughulishwa, utaombewa na kuombewa. Ni mpaka uweze kuwa muwazi. Kuwa muwazi tu. Unajua watoto wachanga au wadogo akipigwa na mzazi wake wa kiume anakimbia, hata ukitokeza ndugu fulani anakuja nalia. Siku fulani tulikuwa hapo tu barabarani hapo hapo, tulikuwa tunateka maji mimi na Elia, kakawa katoto kadogo sana hivi, tumefika tu pale, mkorofi mama amenipiga, kakaongea kani katushtakia. Tumefika tu hapo hatukajui, hatujui hata kenyewe. Nikakauliza, umefanya nini mpaka yeye akakupiga? Kimya. Mtoto anakwenda kuongea aliyotendewa, ila aliyofanya yeye haongei. Kafanya ujinga sehemu, ukimtandika ukimuuliza umefanya nini, haongei. Sasa ni kwa nini yeye haongei? Yeye unakuta yeye ndio mwenye tatizo. Ndio maana naona nikiongea hapa nilidokoa sukari, nitaonekana nimeadhibiwa kwa haki. Sasa ngoja ninyamaze kimya. Hasa na mtu ambaye aliyefungwa, vile vifungo vinakuwaga vina sababu. Ndio maana wengine baada ya kugundua mavifungo mengine hayaondoki, inabidi mletewe fomu ili wawaangalie vizuri maisha yenu. Huenda kuna mambo mlijichanganya kule na mkaficha kuyaongea, ili kwa kukusaidia uweze kupona. Alafu niwape siri mbele za Mungu, kama unaficha siri ukalazimishwa, naona ongea baada ya kulazimishwa, Mungu hawezi kumuona, kwa sababu anayepata msaada ni mtu anayefunguka kwa upesi. Anafunguka, anajijua kabisa mimi nimekosea, anakuwa ni muwazi, ila mpaka kulazimishwe. Kuna mtu mmoja sitamtaja, yupo tu mtu mmoja tu hivi, niwahi kumhudumia, lakini kwa ile kesi yake nilipomwangalia nilikuwa na huyu alishaharibiwa hata kabla ya kuolewa. Nikamuuliza, wewe mtu wa Mungu, wewe ulishawahi kujihusisha na mambo ya wanaume kabla hujaokoka? Hamna, yani hamna singine kabisa. Kumbe kilikuwa kimeolewa hapo kimeachika, kinanidanganya mimi. Baada ya kupiga maombi kikalipuka, mapepo yakalipuka. Ile shida yake mpaka leo haijaondoka. Kwa nini? Alinidanganya. Eti hamjui mume wakati alikuwa kaolewa sehemu na kaachwa. Ajifanye Bikira Maria. Jamani walokole, Mungu atusaidie sana. Haya, sababu ya tatu ni Mungu mwenyewe. Mungu anaweza kuwa ni sababu ya mtu kufungwa. Umeona eh? Kwanza ni wewe mwenyewe, kwanza ni shetani, pili ni wewe mwenyewe, alafu tatu anaweza kuwa ni Mungu mwenyewe ambaye anakuwa ni sababu ya wewe mwenyewe kufungwa.
Mnakumbuka tunaimbaga Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Hawa walikuwa kifungoni, hawakuwa kifungoni? Walikuwa kifungoni na huku wamefanya nini? Na huku wameokoka. Sasa iko hivi, kuna watu wengi na magonjwa mbalimbali. Mungu akiangalia, au mtu kazaliwa bubu au mtu kazaliwa kiziwi, ana shida kabisa ya afya au ni kiwete kabisa, hicho ni kifungo. Unakuta Mungu mwenyewe ndo ameamua huyu mtu awe hivyo, sio hata shetani kabisa, ni Mungu mwenyewe, ni mkono wake mwenyewe, ili siku ukija kufanyika muujiza watu wamwamini Mungu. Hivyo najua sasa hivi tuna kizazi kibovu, japo naomba kwa jina la Yesu Mungu atakase kipate kubadilika katika jina la Yesu. Watu hawaamini kwamba Mungu anaweza kumponya mtu ukimwi. Hawaamini. Ukimwi ni damu inayochafuka. Ile damu aliyeiweka kwenye mwili wako si Mungu mwenyewe? Inapochafuka anashindwaje kuiondoa na kuweka nyingine? Ikiwa wewe nguo zikichafuka unazifua zinang'aa, au unanunua zingine mpya unavaa, halafu Mungu anamwekea mpaka. Gari ikichoka rangi na kuanguliwa rangi na pakwa rangi mpya, ukiangalia kama imetoka kiwandani, kama imetoka dukani, halafu Mungu mnaona kama vile hawezi. Ndio maana Mungu ukishamdharau na yeye anakaa pembeni, asema ukiamini kile unachokiamini. Wengi hawaamini ukimwi, hata kama ukimwi wa kiasi gani. Wako watu wengi wamepona ukimwi. Kuna mchungaji mmoja yuko hapo kanisa moja hapo Tegeta hapo nani Mwenge. Wakati hajaokoka alikwenda na familia nzima kwa mganga wa kienyeji. Sasa mganga kwa bahati mbaya akawachanja chale na wembe ambao alimchanjia mtu mwenye ukimwi. Unajua wale ni wajinga wale, vinachanjaga tu yale venyewe havielewi. Sasa wakaugua ukimwi familia yote kabisa, wakaugua ukimwi. Ukimwi kabisa, kwa wakawa wanaishi maisha kutumia dozi wote. Sasa yule bwana alipookoka akawa anamlilia Mungu, nimeiponza familia yangu. Nakwambia mpaka leo hakuna mwenye ukimwi hata huyu. Mungu aliwaponya kabisa, akaondoa ule ukimwi ndani yao. Mtu mwingine katika kuomba Mungu akamwonyesha mchumba, lakini yule mchumba ana virusi vya ukimwi, na baada ya kupima akaonekana kabisa ana ukimwi, lakini katika ule ukimwi yule bwana akasema, mimi niko tayari kumwoa hivyo hivyo. Unajua iko hivi ndugu zangu, ikiwa kweli ni Mungu mwenyewe ameamua kuleta kitu chochote, ni Mungu mwenyewe, hauna udhuru kukikataa kabisa. Nawaambia kabisa ukweli, yule mtu alimuoa na ukimwi hivyo hivyo, mpaka leo hakuna mwenye ukimwi hata huyu, na wote walipona. Na mwingine alikuwa yani viungo vyake vilikuwa viko ovyo kabisa, yani ni mlemavu kabisa, yani mlemavu kweli kweli, kilema kweli kweli. Jamaa kila kioma na yule akakataa Mungu, hapana hapana hapana. Lakini siku ya harusi akapona yule mtu, akawa yuko vizuri. Kwa hiyo unaona kumbe kuna vitu vingine ni Mungu anayeruhusu vitokee ili watu waweze kuokoka wakiona matendo ya ajabu ambayo Mungu ameyafanya. Angalia katika ile Yohana ile sura ya 11 na ule mstari wa 4. Yohana ile sura ya 11 na ule mstari wa 4. Yohana 11:4. Yohana 11:4. Yohana 11:4 inasema, Yohana ile sura ya 11 na ule mstari wa Yohana ile sura ya 11 na ule mstari wa Yohana 11 na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Sasa unaona kumbe kuna vitu vingine ni Mungu mwenyewe anayeruhusu, ni Mungu mwenyewe anayeamua vitokee. Kumbe unaweza ukafungwa na akawa ni Mungu aliyeruhusu wewe upate kifungo. Angalia Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 31. Matendo ya Mitume Ile sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 31, neno la Mungu hapa linasema, nitasoma. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Mbele ya wakuu wa mji wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, hao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu. Angalia, wanavuliwa nguo. Wewe shangaa, ni mchungaji umevuliwa nguo, yaani unabaki huko uchi. Ni mtumishi mwingine tukipiwa kofi nasema labda sijaitwa. Wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Angalia, wanavuliwa nguo, wanapigwa kwa bakora. Kwani huu muda Mungu alikuwa wapi? Mungu asalikuwa anaangalia, yaani kama umeweka TV pale, unaangalia taarifa ya habari, au zamani tunaangalia movie, unaweka pale unaangalia. Alafu na Mungu anajua kabisa huyu ni mtume ambaye katoka kufanya kazi, anatandikwa na Mungu anaangalia. Lakini wewe ndio wale, uko wapi Mungu wangu? Uko wapi? Eti na manyimbo ya hovyo watu wanaimba. Ile nyimbo ni nyimbo ya hovyo. Kwa nini? Ni nyimbo iliyobeba malalamiko, manunguniko. Mungu umeniacha. Mungu anaachaga watu? Mungu haachi mtu, ila Mungu anamwacha wewe kwa dhambi unazofanya. Ndio Mungu anakaa pembeni, maovu yenu yamewatenga ninyi na nani? Na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake msione, hata hataki kufanya nini? Kusikia. Sasa kwa nini naimba hizo nyimbo? Hiyo nyimbo kama unao kwenye simu ifute. Hiyo nyimbo itakuathiri kiroho. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Wapo gerezani jamani. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatano. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Hebu angalia, kumbe kwenye kifungo, hebu anza kuimba nyimbo, wewe mshangilie Mungu, msifu Mungu, ukijua kwamba kifungo hiki hakitafika mbali, kuna muda utafika, nitakuwa huru, nitatoka kwenye msiba huu, nitakuwa mzima, nitapona katika jina la Yesu Kristo. Wakati kifungo ni wakati wa kuimba nyimbo za sifa. Katika sifa Mungu anashuka na kukata ile minyororo, na unatoka gerezani, unatembea ukiwa na ushindi. Haleluya! Ndivyo ilivyo, sio kulialia, oh Mungu wewe, jamani nipige simu mchungaji, nipige simu zake nisaidie. Ah, wewe ni shujaa kweli. Unapigwa mtama kidogo na shetani unalia mpaka unamhurumia. Sasa kija mataifa ambaye hajaokoka sasa hivi, sasa kama unaokolewa ndio hivi, mimi siokoki. Sasa hawa hatimaye Mungu aliwatoa kwenye gereza hili, aliwatoa, walitoka kusema kwa muda wako. Sasa ni kwa nini Mungu anawatoa? Ni kwa kuwa ameona baada ya kuleta hiki kitu hawajamtenda dhambi, lakini wengine kwenye vifungo hivi ndio mnakosea zaidi, hatimaye mnazidi kufungwa. Unaona? Sasa tunakwenda kwenye kipengele cha tatu na cha mwisho, kufunguliwa katika vifungo. Kufunguliwa katika vifungo. Na niongezee kitu kimoja hapa kwa ufupi sana. Muda mwingine jamani, sio kwamba mmefungwa eti mtu anakaa hapa nimefungwa sizai. Muda mwingine muda wa Mungu haujafika. Kuna kitu kingine sio kifungo kabisa, ila ni muda tu wa Mungu haujafanya nini? Haujafika. Wewe nimefungwa, sipati safari, Mungu ashaga niahidi nitakwenda nje, mbona siendi sasa? Muda wako umefika. Mungu ameweka muda. Hata siku ya hukumu ameweka muda. Oh Mungu, mbona shetani humuui sasa? Je, anatutesa sana. Mungu mtoe. Mungu hafanyi vitu kama unavyojua wewe. Yaani Mungu ana tarehe maalum ambayo hii tarehe ikifika, huyu jamaa lazima nimchome. Hebu angalia Matendo ya Mitume ile sura ya 17 na ule mstari wa 31. Ili msiwe mnaona vitu vingine, nimefungwa. Kumbe ni muda tu wa Mungu haujafika. Hata unaongea uongo. Na Shetani kinamcheka eti kafungwa, kafungwa. Sasa ngoja tumfunge kweli kweli, maana hajui kwamba kuna kusubiri wakati wa Mungu. Matendo 17:31. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki. Ameweka nini? Ameweka siku. Mungu ameweka siku fulani, ile siku ya kuhukumu, na ndio siku ameweka utapata mafanikio yako, na ndio siku Mungu ameweka utatoka kwenye hili jaribu, utavuka pale. Ameweka siku ugonjwa wako utaondoka siku fulani. Hata unakaa mimi nimefungwa tu, nimefungwa, kumbe tu ni jambo la muda. Aya, kufunguliwa sasa katika vifungo. Mnakumbuka vizuri kwamba kuna mtu mmoja alikuwa amekufa ambaye anaitwa ni Lazaro. Lazaro alipokufa, Yesu alimuita. Baada ya kuwa amemuita, haikutosha tu kuitwa, ila ni mpaka alipowaambia watu wamfungue nini zile sanda. Akishafunguliwa ndipo atapata nafasi ya kufanya nini? Ya kutembea. Wako wengi hapa kwenye wokovu tumeitwa, si ndio? Tumeitwa, ila tuna misiba mingi. Umeitwa ila hujafunguliwa. Ndio maana hebu angalia katika Yohana ile sura ya 11 mstari ule wa 43 mpaka wa 44. Yohana, twende haraka hapo. Yohana ile sura ya 11 mstari ule wa 43 mpaka ule mstari wa 44. Hapo maandiko yanasema, naye akiisha kusema haya akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Maana asingefunguliwa asingeweza kuondoka. Kitu kama kimefungwa hakiwezi kutembea. Ukimfunga mtu miguu kamba kuanzia chini mpaka juu hawezi kutembea, ni mpaka afunguliwe. Hapa aliitwa njoo. Na angalia vizuri, kuitwa, Lazaro aliitwa, na we hapo ulipo umeitwa na Mungu. Angalia waraka kwanza Petro, waraka kwanza Petro ile sura ya kwanza na ule mstari sasa wa 15. Waraka wa kwanza Petro ile sura ya kwanza kabisa hapa na ule mstari wa 15. Maandiko yanasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Aliyewaita. Lazaro aliitwa njoo, na wewe umeitwa njoo katika Kristo Yesu. Lazaro hakuishia kuitwa tu, ila alifunguliwa sanda. Na wewe uliitwa katika wokovu, kwa kuna mazingira mengine lazima ufunguliwe. Ndio maana kuna kupitia vipindi vya kuombewa maombi ya kufunguliwa. Na Mungu anamfungua mtu ili apate kumtumia. Mungu anaweza kujua kabisa kwamba huyu kafungwa, sasa inapaswa afunguliwe ili Mungu aweze kumtumia. Sasa ukifunguliwa, Roho Mtakatifu anakuja, ukifunguliwa mambo yanakaa sawa. Lakini tukifanya maombi ukaona hujafunguliwa, jua tu kuna muda wako au upo kwenye mambo haya. Ndio maana nimewaambia kuna sababu hizi tatu hizi, hautakosa hata mojawapo. Kwa hiyo ukumbuke, ukiona watu wanaombewa, wengine hawapokei, wengine tu usifikiri mchungaji ana nguvu za Mungu. Yeye sio mponyaji, anayeponya sio Mungu, sio mtu, anayeponya ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama Mungu hajamtembelea mtu, msimwangalie mtu, mbona kaomba hatujaona nguvu. Muda mwingine nguvu zipo, ila Mungu akiangalia anaona huu ni muziki mwingine, mimi sihusiki nao. Au Mungu anaona majira yake huyu bado. Angalia ile Luka sasa, Luka sura ya 19 na ule mstari wa 30. Luka ile sura ya 19 na ule mstari wa 30. Hapa maandiko yanasema, Luka 19:30. Mtasoma Luka, hebu tuangalie sura ya 9 hapa. Kuna andiko nalolitafuta hapa. Hebu naombeni kama kuna mtu hapo anisechie. Alisema mtamkuta mwanapunda amefungwa, mkamfungue, na wakiwauliza mseme Bwana ana haja naye. Okay, ni hapo hapo kweli. Nilikuwa tu nimefungua eneo jingine. Ni Luka hiyo hiyo sura ya 19 na mstari wa 30, ni hapo hapo. Akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado, mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Kumbe Mungu anajua sehemu fulani kuna mwanangu kafungwa, Mungu ana haja kutumia. Ndio maana sasa tunapaswa kufunguliwa kutoka katika vifungo. Umefungwa na kifungo gani? Na hapo ulipo, kama umejisikiza vizuri haya utajijua. Hebu nilitangulia kuongea pale mwanzo kwamba watu sio waaminifu. Tumetangaza mfungo, watu wanakula. Tumetangaza mfungo, watu wengine wanangoja mchungaji akifika ndio waingie. Hebu wale ambao tulipoanza mfungo tulifunga, hebu kwa huenda nitauliza aliyeacha kufunga akiwa na sababu za msingi na akatoa maelezo kwa kiongozi, au ambaye hakutoa sababu yoyote na akaenda akala. Naanza kwanza, hebu wale tu kwanza ambao tuliofunga kwa uaminifu, naomba tunyoshe mikono. Uwe tu mwaminifu. Okay. Aya. Wale ambao walioacha kufunga ila wakao na sababu na ile sababu yao wakaifikisha eneo husika, naomba tunyoshe mikono. Hakuna. Hakuna. Sasa ni nini maana ya uasi? Uasi ni kutokufuata maelekezo. Na mtu waga hazuiwi kwenda kuongea, jamani, mimi nina changamoto fulani. Mtu yuko tu huru. Okay. Ila
Samahani, Bwana Yesu asifiwe.
ndio. Amen.
Mimi taarifa za mfungo nilizipata jana, taarifa za kambi ya maombi nikapata jana jioni.
Okay, basi wewe hauna kesi. Mwingine aliyepata taarifa kwa kuchelewa? Hamna. Wewe?
Sasa huu mfungo nilikuwa sijaelewa uko vipi.
Sawa, kama ulikuwa hujaelewa hiyo naweza kusema haina tatizo, hiyo umeelewa sasa, umeelewa sasa.
Mimi hapa naweza kasema wakati ambao walitangaza kwanza hata ile mwanzo wakati ambao tunakuja kufunga, tuseme taarifa kama zilichelewa, taarifa ilibidi zitolewe mapema. Kwa mfano kama mimi nadhani tatizo sijui alikuja kuniambia tu hapa.
Sawa, haina shida. Wale ambao walipata taarifa kabisa wakawa wanajua kwamba tangu Ijumaa tunapaswa kufunga, wanyoshe mikono. Waliopata taarifa, wengine nilikuwa na nyie mjue. Msinidanganye hapa, wengine tulikuwa na nyie na mlijua kabisa kwamba Ijumaa nani, ulijua kwamba Ijumaa tunafunga. Aya, ambao walijua kwamba Ijumaa tunafunga alafu hawakufunga, naomba tu mnyoshe mikono. Waliojua Ijumaa tunafunga alafu hawakufunga kabisa, na walijua kwamba tangu Ijumaa tunafunga, tunyoshe mikono. Aya, huyo mmoja kanyosha kwa mikono. Hakuna mwingine hapa ambaye alijua Ijumaa tunafunga alafu hakufunga. Wewe taarifa yako naijua. Yaani sijakuona nikinyosha mkono eneo lolote.
Mimi nilikuwa kwanza nilikuwa nasema ndio, nilikuwa naona taarifa. Kwa hiyo nikisema ninyoshe, sio kwamba kufunga kabisa, yaani nimeenda na mengine.
Maana kuna wengine ambao kabisa wanajua kwamba tulipaswa tufunge ila wamekwenda kula kabisa kwa makusudi. Kama kabisa unajua ndani yako Mungu anakushuhudia. Kama uko hapo unajua kabisa umekwenda kula kabisa kwa makusudi, yaani umekula. Umekula kabisa yani. Ukajua umekula. Tafuta kabisa namna tu nyingine. Kama kumwambia Mungu akutakase, akurehemu na kusamehe, hapo tunaendelea. Ila kwa wale ambao waliongoja kwamba mchungaji akifika hapa ndio waje, hawa siwataki hapa kiukweli yani. Hiyo kauli haitabuki. Maana wengi wao wana mazoea kwamba mchungaji akiwepo na mimi ndio nitakuja ili nionekane mimi nipo. Hapana, hatutaki mahali hapo, kwa sababu tunahitaji kusimama katika msimamo ambao Mungu atembee na sisi kama maaskari. Hapa tunaingia kwenye maombi sasa ya kwenda kuvunja kila kifungo chochote ambacho kimesimama na kumfunga mtu. Ila wewe unajua kabisa kwamba haukutia maelekezo, maana upo katika uasi na Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Kwa sitakufariji wala kukutia moyo. Heri uingie kwenye maombi uombe toba. Au ukiona kabisa mbona hapa nahukumiwa, wewe tuende kabisa nje. Uende nje kabisa, upishe wengine wafanye maombi. Ehe, ukiona ndani yako unahukumiwa kabisa, hapana. Nenda tu nje kabisa, kaa huko.
Ili ukiona kabisa hapa bora tu niombe rehema kwa Mungu, basi endelea kuomba rehema na toba, halafu tuendelee. Hasa naomba wengine hapa tusimame juu sasa. Hapa tunaingia katika maombi. Nimewaelekeza kwamba vifungo hivi vina sababu mbalimbali. Inaweza kuwa ni shetani au ni wewe mwenyewe au Mungu ameruhusu au vitu kama vile ambavyo tumesikia. Hebu ingia mbele za Mungu sasa, kwa sababu najua kwamba kuna vitu vingine ni mpaka utamke. Tumejifunza kwamba wengine tulitamka maneno mabaya, ikiwa ndio sababu ya kufungwa kwetu. Sasa tutaanza kutamka kwanza. Popote ambapo ulitamka udhaifu, hebu anza kujifungua mwenyewe kwa maneno yako. Na ikiwa ni shetani alikufunga, huenda kuna dhambi ulifanya. Kwa hiyo una ulazima kwanza hata wa kumwambia Mungu, ninaomba unisamehe popote ambapo nimefungwa. Huenda nilifungwa kwa uchafu wangu, huenda nilifungwa kwa dhambi zangu, huenda nilifungwa kwa kutokutii maelekezo yako Mungu. Hebu angalia hapo sasa kwenye maombi haya, wewe unaomba nini? Tusijihesabie haki. Nenda kwenye toba, mwambie Mungu, naomba unitakase mpaka inatokea haya nilikwenda kinyume na mapenzi yako, mpaka inatokea haya kuna mabaya nimefanya. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Mungu wangu. Huenda nimefungwa kwa maneno yangu mabaya, huenda nimefungwa labda kuna dhambi nilifanya. Naomba toba, e Mungu wangu. Baba, naomba unisamehe kwa damu yako. Yesu, naomba unisamehe Mungu wangu. Yesu, naomba unisamehe Bwana kwa chochote ambacho nimefanya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tumejifunza kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Huenda maneno ya kinywa changu nilijifunga mwenyewe. Ninaomba toba ikiwa kuna neno lolote nilitamka likanifunga mwenyewe, ninaomba toba e Bwana. Baba, ikiwa lipo kosa lolote nimefanya, ninaomba toba e Mungu wangu. Damu yako inisafishe sasa, unioshe e Mungu wangu uliye mtakatifu. Ninaomba toba, ninaomba toba mbele zako, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, unitakase kwa uwezo wako, nisafishe e Mungu wangu, ketie juu sana mbinguni, mahali pa juu palipoinuka. Ninaomba toba ikiwa ni dhambi za ndugu zangu zimefanya mimi nifungwe, ninaomba toba Baba, ninatubu leo, ninatubu leo, naomba unisamehe, naomba unisamehe e Mungu wangu, naomba unisamehe Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Natubu, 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 na ikiwa ni mapenzi yako basi Mungu yakatimizwe. Jehova Shama, nitakase kwa uwezo wako. Sante Mungu wangu mwaminifu, kwa damu yako umetenda sasa katika jina la Yesu. Hebu simama juu, simama juu, simama juu. Hebu anza kutamka maneno sasa. Ikiwa ni sababu ilifanyika, huenda kwa ni shetani kweli alisimama. Baada ya kutubu, tunao ujasiri wa kumwendea Mungu na kumwambia, e Bwana, hatuhitaji kufungwa tena. Shetani lazima atoke mahali popote aliposhikilia, ikiwa ni kwenye uchumi alikamata, ikiwa ni kwenye ndoa alikamata, ikiwa ni kwenye uzao alikamata, ikiwa ni kwenye afya yako. Hebu anza kuangalia ni mazingira gani. Hebu ingia vitani sasa, mwana wa Mungu, ingia vitani sasa, mwana wa Mungu. Hapa Yesu Kristo yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa, anasema enendeni mtamkuta mwana punda amefungwa, hebu mkamfungue, na mkiulizwa semeni Bwana ana haja naye. Bwana ana haja na wewe, Yesu ana haja na wewe. Ndio maana lazima utoke katika vifungo vyako, lazima utoke katika vifungo vyako. Hebu anza kuviteketeza. Ni kifungo gani? Teketeza, teketeza hadi kuvunja vunja. Ni kifungo gani? Je, ni magonjwa? Je, ni laana? Je, ni nuksi? Je, ni balaa? Je, ni mikosi? Je, ni nini? Hebu shindana, shindana hadi kuvunja na kuteketeza. Kataa hiyo hali ulionayo. Hiyo hali ya kuzimia kwenye maombi ni kifungo. Hiyo hali ya kutokukaa katika utakatifu ni kifungo. Hiyo hali ni kifungo. Kataa hali hiyo. Kataa, kataa. Shetani ana hasira ndio, lakini hatuwezi kwa kuwa tunaye Mungu. Hebu vunja, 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 shindana wewe. Kataa hiyo hali. Umekuja mahali hapa, tumeambiwa toka kama maaskari. Kataa hali ya kuwa mgambo, kataa hali ya kuwa dhaifu dhaifu, usio mlegevu mlegevu. Kataa ni kifungo hicho, unakuwa ni mzembe, mzubaifu, unaanguka. Kataa, kataa, La Yesu. Kataa hali za uasi, kataa hali zilizo mbaya mbaya, kataa umaskini, kataa laana hiyo, kataa vifungo hivyo kwa jina la Yesu. Lazima vitoke, lazima vitoke, lazima viondoke. Ewe umaskini na kukataa kwa jina la Yesu. Ewe utasa na kukataa, ewe ugumba na kukataa, ewe kutokuoa na kukataa, kutokuolewa na kukataa, kutokupata elimu na kukataa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu vunja, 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 kataa. Ndugu yangu, shetani sio ndugu yako. Huyu ni adui, huyu ni adui, huyu ni adui, adui yako. Unapompata usimwache salama, usimwache akiwa hai, mteketeze. Yeye ndiye aliyeharibu ndoa yako, yeye ndiye aliyeharibu afya yako, yeye ndiye aliyeharibu mipaka yako. Hebu teketeza, maana imeandikwa, alaaniwe yule aondoaye mipaka ya jirani yake. Shetani huenda ameondoa mipaka yako, hebu shindana naye, shindana naye. Ndio maana hufiki yale mazingira ambayo Mungu ametaka ufike. Umefungwa, huenda ulijifunga mwenyewe au umefungwa na shetani. Hebu kataa vifungo vya kila namna, iwe vya maneno, vya matendo, vya kutokutii maelekezo. Sauli alikataa kutii maelekezo, akatolewa katika nafasi yake. Hebu shindana. Kila roho ambazo hutoka kuzimu zinarushwa, zinatumwa ili kuwatoa kwenye kusudi, ili kuwatoa kwenye kusudi, ili kufanya Roho Mtakatifu asifanye makao ndani yenu. Sema anafunguliwa. Hebu toka, toka kwenye kifungo, toka, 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 toka. Sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka, natoka, natoka. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka. Shetani hawataniweza tena, natoka, siwezi kurudi Misri tena. Nimetoka, nimetoka, sitarudi kwenye dhambi, sitarudi kufanya uchafu wala uasi. Ninatoka, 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 sitarudi kutenda ile dhambi ambayo nimekuwa nikiitubu kila siku. Sema natoka, hicho ni kifungo. Ndio maana dhambi iko pale pale, unafanya dhambi ile ile. Wewe ni mwanamke bado unavaa masuruali. Hebu kataa, kataa, kataa. Sema natoka, sitafanya tena dhambi, sitafanya tena uchafu. Sema natoka, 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 toka. Unaposema unatoka, kweli unatoka. Ulimwengu wa roho, unaposema natoka, ni kweli unatoka. Ulimwengu wa roho, yako matokeo yanatokea sahihi, yanatokea sahihi. Nasema kuna matokeo yanatokea sahihi, yako matokeo yanatokea sahihi, yako mambo yanatimia sahihi, yanatimia sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, itumie ile damu, ile damu ya mwanakondoo ilipomwagwa pale Kalvari, ndipo watu walifunguliwa. Itumie damu ya Yesu, mwendee shetani kupitia damu ya Yesu. Anasema watu hawa wameibiwa, ni watu waliotekwa, wamenaswa katika magereza, wamefichwa, wamekuwa mawindo, hapana aokoaye wala hapana asemaye rudisha. Sisi tumeokolewa, tunaye Yesu Kristo, tunaye Yesu Kristo, tunaye Yesu Kristo. Nasema tunaye Yesu Kristo. Hebu yeye yupo, anahitaji umuombe, mwambie Bwana niokoe. Kama Petro alipoona nazama, alisema Bwana niokoe, alisema Bwana nazama niokoe. Yesu Kristo alimshika mkono akampandisha, akamwokoa. Hatimaye Petro akatoka ndani ya maji, akatoka ndani ya maji. Alitoka kama mshindi, alitoka kama shujaa, alitoka kama amejaa nguvu, alitoka mahali pale tena hakuzama tena. Ndio maana tulisoma hakuna sehemu nyingine ambayo tuliona kwa Petro alizama, alizama mara moja, hakuzama tena. Hata pale alipomkana Yesu mara tatu hakumkana tena, alikataa pale pale, alitiwa nguvu, akasimama kama shujaa, akasimama kama shujaa. Na wewe leo sema, e Mungu, nasimama kama shujaa, nasimama kama kijana, nikipeperusha bendera, nikikataa kila kazi ya shetani na vifungo vyake vyote. Atabaki shetani peke yake amejifunga mwenyewe, lakini mimi leo nakuwa huru, nakuwa huru. Ninyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Ndipo nakwenda kuweka huru sasa, naweka huru sasa, nakuwa huru, nakuwa huru, nakuwa huru, nakuwa huru, nakuwa huru, nakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Hakika ninaamini kwamba e Bwana nimetolewa kwenye vifungo. Ninaamini Bwana Yesu, kupitia neno hili Wewe uliyesema kwamba ninyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Nimekuwa huru kwa jina la Yesu. Nimekuwa huru kwa jina la Yesu. Nimekuwa huru kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Nimekuwa huru kwa jina la Yesu. Hebu weka mkono kifuani na kwenda kukuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu, wewe ulinituma, ulinipa neno hili. Na hata wako wengi mahali hapa, wewe yako mashetani na mapepo mabaya yalisimama kuwafunga watu hawa, wameshaijua kweli. Haya, pepo wachafu, kama mko mahali hapa, haya, timka, timka, achia miili ya watu hawa. Ninasema achia miili ya watu hawa. Hii ni sauti ya Mwana Mungu. Radi ulimwengu wa roho, radi inapita kwa jina la Yesu. Aliyekuzuia usijaze Roho Mtakatifu anakuachia, anakuachia, anakuachia. Aliyekuzuia usi